Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeandaa mafunzo ya siku 2 kwa watumishi wa serikali za mitaa kuhusu haki za binadamu na upatikanaji wa haki kisheria. Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya Katibu Tawala Mkoa, Katibu Tawala Msaidizi Utawala na Rasilimali Watu, Dr. Bora Haule amewataka washiriki kuhakikisha elimu wanayoipata wanaifikisha katika ngazi za chini, lakini pia ameiomba tume ya kushirikiana na mkoa katika kampeni itakayoanzishwa ya kupambana na mimba za utotoni.
Ndugu washiriki, nimeelezwa na waandaji kuwa mafunzo haya yana lengo kuu la kuwajengea uwezo katika masuala ya haki za binadamu na upatikanaji wa haki kisheria ili muwe wakufunzi wa wenzenu. Hili ni jambo jema, kwani elimu hii itaweza kusambaa kuwafikia watu wengi zaidi. Utekelezaji wa haki za binadamu hapa nchini una changamoto nyingi, hususan hapa katika mkoa wetu wa Lindi. Uelewa wa haki za binadamu miongoni mwa jamii zetu na katika baadhi ya taasisi za umma na binafsi bado ni mdogo. Umma bado unahitaji kuhamasishwa kuhusu masuala ya haki za binadamu. Wote hapa ni mashuhuda wa vitendo vya unyanyasaji au uvunjaji wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora vinavyoripotiwa kila siku katika vyombo vya habari na vingine kutokea katika sehemu zetu za kazi. Suala la matumizi mabaya ya madaraka, rushwa na unyanyasaji sehemu za kazi bado lipo katika jamii zetu. Tumeshuhudia viongozi na watumishi kadhaa wakituhumiwa kwa kutumia vibaya madaraka yao, wizi wa mali za umma, ufisadi na kadhalika. Ni imani yangu kuwa mafunzo haya yatawezesha kupata uelewa wa namna ya kuondokana na vitendo hivi vya uvunjwaji wa haki za binadamu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinakwamisha upatikanaji wa maendeleo nchini na hususan katika mkoa wetu. Ndugu washiriki, nimeelezwa pia mtafundishwa haki za makundi maalum kama haki za watoto na wanawake, haki za wazee na watu wenye ulemavu. Pia mtafundishwa kuhusu upatikanaji wa haki kisheria na kupatiwa uelewa wa sheria mpya ya msaada wa kisheria, Legal Aid Act namba 1/2017. Nimefarijika sana kwani haki za makundi haya maalum zimekuwa zikivunjwa kuanzia katika ngazi ya kifamilia. Watoto na wanawake ni wahanga wa mateso na manyanyaso, kwani huonekana kama kundi dhaifu ambalo haliwezi kujisimamia. Mafunzo haya yataweza kukomesha au kupunguza vitendo viovu dhidi ya makundi maalum, hususan watoto na wanawake. Nimeshuhudia baadhi ya wahanga wa vitendo viovu wakishindwa kupata haki zao, kwani hawajui ni jinsi gani ya kutafuta haki hizo. Uelewa kuhusu vyombo vya utoaji haki na namna ya kuvifikia bado ni mdogo sana. Japokuwa serikali imeanzisha madawati ya malalamiko katika sehemu za kazi, lakini bado madawati hayo hayajafahamika kwa wananchi. Nina imani mafunzo haya yatawezesha kujua namna ya kudai haki na wapi ambapo mtu anaweza kudai haki hizo. Ndugu washiriki, nimalizie kwa kutoa rai kuwa mafunzo haya yawe chachu ya kuleta mabadiliko miongoni mwetu katika kulinda, kutetea na kudumisha haki za binadamu, hususan katika mkoa wetu. Kila mmoja wetu ahakikishe kuwa elimu hii inasambaa kuanzia katika ngazi ya familia hadi katika sehemu zetu za kazi. Nafahamu kuwa mtaenda kutoa elimu hii kwa watendaji wa vijiji na kata. Niwaombe tena mtumie fursa hiyo kuhakikisha kuwa jamii katika ngazi ya chini inapata elimu hii, ubora huu mtakao upata hapa. Tunataka tuanzishe kampeni ya haki ya mtoto wa kike. Mtoto wa kike atambue kwamba elimu ndiyo mkombozi wake.